Tunakula chakula cha roho na tunanawa maji ambayo ndiye tamtamu kamziki. Tufurahie uwezo tuliopewa, ambapo bado wengine huko wanatangatanga, hawajaona njia, hawajapata njia, wanaitafuta waione, lakini hawataipata. Hawatafanya nini? Hawataipata. Kwa sababu gani? Wakose kuona hiyo njia ya uzima wa milele. Mika 5. Lo. Lo. Hello. Jambo. Jambo. Ya pili. Jambo. Ya tatu. Hamjachangamkia. Twende na wimbo. Twende na wimbo.
Afrika tuwakumbuke, tuwakumbuke ndugu zetu waliofia kwa kutuonesha makao ya maelo. Afrika tuwakumbuke, tuwakumbuke ndugu zetu waliofia kwa kutuonesha makao ya maelo. Afrika tuwakumbuke, tuwakumbuke ndugu zetu waliofia kwa kutuonesha makao ya maelo. Afrika tuwakumbuke, tuwakumbuke ndugu zetu waliofia kwa kutuonesha makao ya maelo. Ni wanani hao? Ni wanani hao? Afrika tuwakumbuke, tuwakumbuke ndugu zetu waliofia kwa kutuonesha makao ya maelo. Afrika tuwakumbuke, tuwakumbuke ndugu zetu waliofia kwa kutuonesha makao ya maelo. Ni wanani hao? Ni wanani hao? Tuichale kuwa Afrika tuliteswa siku nyingi, tulihangaika. Na tena tuliteswa siku nyingi, tulihangaika. Wafalme tuliteswa siku nyingi, tulihangaika. Wafalme tuliteswa siku nyingi, tulihangaika. Kwa sababu ya kukosa uwezo Mungu. Afrika tumekombolewa, Afrika tumekombolewa,
Kula raha mama. Cheza naye mama. Cheza naye mama. Kupa mama wende. Okay. Hello. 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 Mutayarishe nyimbo mbili mnono mnono ambazo za kuchangamsha za watu wote. Sawa? Mutayarishe nyimbo za watu wote. Watu wachangamuke. Tuko mwenye 11
Mutayarishe.
Tuko kwenye sherehe ya 28. Kujua ukombozi tulivyopata ukombozi, na wapi ambapo watu wanahitajika kupata siri hiyo na kupata ufahamu na kujua kipi kitakachoendelea. Hello. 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 Tujue kama Baba kutuonyesha njia hii tunapokusanyika huko kwa makaburi. Je, Baba alibuni ama ametimiza maandiko? Lo. Lo. Hello. Mathayo, kitabu cha Yesu 24:28.
Jambo.
Mathayo 24:28.
Ya pili, ya tatu. Tunasoma kitabu cha Mathayo 24 kuanza 28. Kichwa kinasema Mambo yatakayokuja, mambo yatakayokuja, mambo yatakayokuja.
Loza. Loza. Lo. Kama kitu kinasemwa mambo yatakayokuja, ni mambo yako hayo. Ipo itakayo kuja siku ze
Zenye huko
Libapwa.
esenga kanzela.
Te.
Okay. Tanga. Soma baba.
28 inasema hivi: kwa maana pahali maiti inapolala, pahali tai watakapokusanyika. Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo. Usio sameta kwa ya bembe. Hali bitomba bya bato ibusanganizo bwa maulu. Iole umasinda. Iole umasinda. Umasinda. Nilipokufata Mungu wa makaburi, nilipokufata Mungu wa makaburi, nilipokufata Mungu wa babu zetu, hii dunia hii nianzie ili niche. Baba na mama wakanizarau, wakaniita mimi kijana, nikakuwa kama sina mawazo duniani. Kamwe sitakuacha Mungu, yolele papa o.
Kamwe sitakuacha Mungu kamwe.
Nilipokufata Mungu wa mababu, nilipokufata Mungu wa makaburi, dunia hii,
Dunia yote ilinisonga, baba na mama wakanidharau, wakaniita mimi kichaa, nikakuwa kama sina mawazo duniani.
Yolele papa e.
Kamwe sitakuacha Mungu kamwe.
Yolele papa o.
Kamwe sitakuacha Mungu kamwe.
Kwa huruma yako e, mkuku e baba e, naomba wahurumie. Kwa huruma yako e, Sinai e baba e, naomba wahurumie. Kwa huruma yako e, Kameleo e baba e,
Naomba wahurumie.
Waliotangulia na walionidharau Baba e,
Wote uwachunge
waliotangulia na walionidharau Baba e,
Wote wachunge paradiso.
waliotangulia na walionidharau Baba e.
Tokei, eta microphone inatosha.
Paradiso e, paradiso ya waise.
Serembo.
Paradiso, paradiso ya paradiso, paradiso ya
Paradiso, paradiso ya wazee waliotangulia. Paradiso, paradiso ya Kalando. Paradiso, paradiso ya Paradiso ya Kalando. Paradiso ya Kalando. Paradiso ya wazee. Paradiso, paradiso ya Kalando. Paradiso, paradiso ya Kalando.
Paradiso, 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 paradiso. Musavila tolo, Mulunda pepe, Mulunda pepe, Mulunda pepe, Mulunda pepe, Mulunda pepe, Mulunda pepe,
Okay.
Na wageni siku ya mercredi ngoma Moria. Wamama tucheze, tucheze na wageni siku ya mercredi ngoma Moria. Tucheze na wageni siku ya mercredi, tujiandae wamama, tucheze, tucheze na wageni siku ya mercredi ngoma ya Moria. Tucheze na wageni yele ngoma. Wa baba tucheze, tucheze na wageni siku ya mercredi ngoma Moria. Oise siku ya mercredi ngoma wa mama tucheze, tucheze na wageni siku ya mercredi ngoma Moria. Tucheze na wageni siku ya mercredi. Oh, Elohi, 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 Bato paradis, bato paradis, bato paradis, bato paradis. Oh munene, oh munene, oh munene, oh munene, oh munene, oh munene, Elohi, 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 Elohi. Bato paradis, bato, bato paradis, bato, bato paradis, bato, bato paradis, bato, bato paradis, bato. Oh munene, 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 oh munene. Hey, Simba wa Simba, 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 Simba wa Simba. Unda wa munda, unda wa munda. Kanyaga setani, kanyaga setani. Fundisha waize, fundisha waize, fundisha waize. Tatene mo ana chala na embo. Biya kabiba karimu ya kemi
Loza. Halo Malikia. Hello. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Niko furaha, raha tu. Lo. Hello. Hivyo ndio inavyotakiwa. Tufurahie uwezo wetu, tufurahie ushindi wetu. Ni sisi ndio washindaji. Wengine ndugu zetu wamechelewa, wanangojelea waone mwili wa Yesu na watauona. Sio Yesu tu aliyengojelewa, Eliya naye alingojelewa, lakini hawakumuona Eliya. Mkungojelea Eliya walimuona Yohana. Leo wanangojelea Yesu. Kungojelea Yesu, tata uselelwa amefika. Halo Israel. Halo. Hello. Na hiyo ndio mambo ya roho nakuwaka. Eliya aliyepanda akasema vile alivyopanda yule amepanda ndivyo atakavyokuja. Yesu alivyofufuka ndivyo atakavyokuja. Eliya mwenyewe aliyepanda, lakini Musa na Eliya walionekana wapi? Kumakaburi. Yesu alienda kuwaona wapi? Makaburini. Akabeba ndugu zake, akawaonyesha siri yake. Ndiyo hapo aliwaambia nini wakati wa kutoka milimani? Hili mnaloliona huku, hili msiambie mtu, iwe siri kwenu. Halo, halo, hello. Kasema chakula cha mtu akiwezi kupewa nani? Imbwa. Siri hadi mwana wa mtu atafanya nini? Atakavyokuja duniani. Na mwana wa mtu tayari amefanya nini? Ameshakuja. Sio hilo tu. Hadithi ya Tazaro na
Lazaro, sio Tazaro mzee, Lazaro.
hadithi ya tajiri na Lazaro.
Okay, endelea.
Tajiri Na Lazaro.
Ndiyo.
Kwenye kitabu cha Luka utaipata 19 kwa 16.
Okay.
Alililia, Baba Ibrahimu, Baba Ibrahimu, nina ndugu zangu watano huko waliobaki huko, naomba mtu atoke huku kuwafu huku makaburini huku akawaambie na wenyewe wasipotee, wasipate magumu kama haya. Halo Israel. Halo. Hello. Ibrahimu akasema sawa, lakini ujue kwamba wewe ulipata raha, sasa ni wakati wa ndugu yako naye afanye nini? Apate raha. Sasa ule mtu aliyeombwa atoke makaburini, bakwa lufu amekuja. Mtu kutoka wapi? Katika wafu.
Ikole.
Bakwa lufu, mtu kutoka katika wafu anakuja na ujumbe mpya, baba akaupokea. Tengenezeni kaburi, mnijengee hema la Bwana. Lo Israel. Hello. Hello. Wakati agano hili liliposhuka, waliolipokea, sisi tukafuata wale waliopokea. Kuna wimbo mzuri ulioimbwa kwa kuona tumekombolewa kweli. Na kushukuru namna gani we Baba, takushukuru namna gani we, takushukuru namna gani we Baba, takushukuru Mungu wa mababu,
Namna gani we Baba, namna gani we takushukuru namna gani we
kwa huruma yako, Mungu wa Yakobo,
Baba, namna gani we takushukuru namna gani we
kwa huruma yako, Mungu wa Isaya,
Baba, namna gani we takushukuru namna gani we
kwa huruma yako, Mungu wa Amasa,
Baba, namna gani we takushukuru namna gani we
kwa huruma yako, Mungu wa Sokolo,
Baba, namna gani we takushukuru namna gani we
kwa huruma yako, Mungu wa Maina,
Baba, namna gani we takushukuru namna gani we
kwa huruma yako, Mungu wa Asee,
Baba, namna gani we takushukuru namna gani we takushukuru namna gani we Baba, takushukuru namna gani we takushukuru namna gani we Baba, takushukuru namna gani we takushukuru namna gani we Baba, takushukuru namna gani we Baba, namna gani we takushukuru namna gani we Baba, namna gani we takushukuru namna gani we Baba, namna gani we takushukuru namna gani we namna gani we Baba, takushukuru namna gani we.
kwa huruma yako, Baba, wanangu, Baba, Asee, Baba, Yakobo, Mungu wa Kiombo, kwa ujio wako, Mungu wa Lowekenge, wasalima Mungu wangu, kwa huruma yako twakushukuru, twakushukuru. Lo,
Lo Israel.
lo, hello.
Hello.
Watu walicheza wakaonekana kama vile baba anakichaa bolange ishile lyake lelya byake byo
Ule mtoto wa kilato ule tuko mbaya. Ule iko mtoto wa nani?
Sasa Sabato.
makaburi, byake byo makaburi bilya byantoka byake bya yalonda londa bya meta bino dunia huruma uzuri dunia.
Sabato.
Lakini leo ni furaha kwetu sisi wa Malkia, ni furaha ndugu zangu, tusipoteze hiki. Ukipoteza mataji yo muninga. Lo Israel. Alo. Hello. Shire nyungu yobela ibela na bobela. Shire nyungu yobela ibela na bweta bile na bobela.
Okay.
Itwashireka ibela la paradis lolenge enge kyanga. Kwa hiyo andaa lwimbo tukaribishe paradiso.
Sadaka na mwanga wa Afrika.
Sorry. Matoleo. Matoleo. Mwanga wa Afrika ndio mwisho.
Okay, nakumbusha.
Matoleo. Twende matoleo.
Inashinda heri ya kupokea. Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea.
Kupokea Baba. Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea Baba. Heri ya kutoa inashinda heri ya kupokea Baba. Toa na moyo safi sadaka yako. Toa na moyo safi sadaka yako. Tujiweke hazina yetu. Waye tujiweke hazina yetu. Wana wa baba tujiweke hazina yetu. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Baba tujitolee kwa kutoa sadaka. Toa na moyo safi sadaka yako. Toa na moyo safi sadaka yako. Mama tujitolee kwa kutoa sadaka. Mama tujitolee kwa kutoa sadaka. Dada tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Dada tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Baba tujitolee kwa kutoa sadaka. Kwa kutoa sadaka. Toa na moyo safi sadaka yako. Toa na moyo safi sadaka yako. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Mama tujitolee kwa kutoa sadaka. Vijana tujitolee kwa kutoa sadaka. Vijana tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Tujitolee kwa kutoa sadaka. Mara tujitolee kwa kutoa sadaka.
Halo Israeli. Halo Israeli. Halo.
Furaha iko mingi. Furaha iko mingi. Wewe kama una furaha, mimi nina furaha kubwa. Kwa maana bila mapenzi ya Baba Uselelo, ndugu zangu, nisingekuwa mwi dunia. Nimegonjwa mwezi wa 5, mwezi wa 6, wa 7, ilikuwa ni hatari. Ilikuwa ni hatari. Lakini kwa uwezo wake Mungu nilimlilia Baba, akanipa nguvu nikaenda kwenye mwendo mtakatifu. Na wazi nilikuwa kwenye mtakatifu, wengi waliona sisi nilivyokuwa kutambua. Hii tumbo ilikuwa huko. Ukiangalia ile picha, mkiona tu hii tumbo ilikuwa huko. Ugonjwa nilikuwa nao. Lakini hivi tunaona kama imepunguka. Yani ilikuwa vibaya sana. Kila chakula tunapata shida. Lakini Mungu ni muweza wa yote. Ila niko hapa nifanye kazi ya Baba aliyonituma kwa mapenzi yake. Lo Israel. Halo. Hello. Tunatimiza misio ya maelo nini? Ubembe. Tumezaa mtoto hapa ameitwa Ubembe. Ararati Misao. Ubembe. Yani kichwa, yani mbembe wa kwanza. Mbembe wa kwanza ulimwenguni alifia pale Abela wa Ngulube. Lo Israel. Halo. Hello. Ikaitwa Maelo Ubembe. Ararati Misao. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Ni kipindi cha kuwasha nini? Mshumaa. Ya kuwatangaza nini? Mwanga wa nini? Wa Afrika. Ile nyota ambayo wametangaza imeshuka wapi? Afrika. Mwanga wa nini? Wa Afrika. Lo Israel. Halo. Hello. Tutaanza kuwasha mshumaa. Kila mtu atayarishe mshumaa wake.
Mutayarishe munara yangu. Okay.
Halo Israel. Halo. Hello.
Ordre, ordre, ordre.
Mupane mishumaa taratibu taratibu.
Okay.
Sisi hapa
Wow. Kama.
hatutakesha. Tutakesha. Nina swali kwa mfano, tutakesha?
Waga.
Tutakesha? Jibu nini? Hakuna. Yaani kesho tutaingia ibada le 29? Hapana, si ndio hivyo? Lakini instruction hapa inatuambia kwamba tarehe 28, tarehe 29. Tarehe 20 nini? Na 9. Lakini sisi kulingana huko ambako sisi tuko, tunafuata sheria ya nini? Ya nchi. Na ndio maana
Hapana. Unafuata sheria ya nchi ya kwenu wewe.
shata tunafuata sheria ya nini?
Ipembe bananye.
Munifate.
Okay.
Tunafuata sheria ya nini? Ya nchi. Na ndio maana tulipeleka ujumbe kwa baba kwamba tutakuwa tunaabudu siku ya tofauti na mercredi tunazofanya, si ndivyo? Kwa hiyo tunaabudu kisha siku mbili ya tatu tunafanya nini? Tunaabudu. Je, hapa tunafanya hivyo? Kwa nini sasa? Sababu tuliomba nini kwa baba kulingana na tatizo tulio nayo huku tulikokuja. Baba akasema kwamba okay, msikose kufanya nini? Kuabudu. Nyie mjipange mzuri, ile jina la baba lifanye nini? Liendelee. Baba naye anasema jina la nani? La baba yake. Sasa watu wa dunia wanasema ukichanga bolange. Ndio. Bila sura ya mtu hakuna nini? Hakuna Mungu. Lo.
Lo Israel.
Hello. Hello.
Yesu.
Yesu sio mtu.
Sana babake na mama na ndugu zake. Yesu je, si Musa hakuwa mtu? Mtoto tena aliyeogotwa kwenye kichaka. Lakini huyu huyo tena ndio mwenyewe aliyekomalisha tena nyumba ya Farao bila Farao kujitambua. Na huyu huyo tena ndio mwenyewe aliyekomboa watoto wa nini? Wa Israeli wakati wake. Lo Israeli. Halo. Hello. Naanza kuwasha mshumaa. Mzee ambaye nitakayewasha mshumaa atawasha, anapasha mwingine na mwingine na mwingine. Sababu nasema kwenyewe hakuna 24. Mwongozi kwenye kuwa kwa retare ataosha mshumaa wa nini? Wa mzee. Sawa? Ndio mwenyewe atawasha. Kisha ndio unaenda unatembea nini? Taratibu taratibu unafika hadi sisi wote. Sawa? Na tutakuwa tunasema huu ndio mwanga. Mimi nitasema huu ni mwanga wa nini? Wa Afrika. Sawa?
Ndio.
Wa kutoa nini? Giza. Sawa? Nawaza hatuko wageni, hiyo yote tunafanyaga, tunakumbushana. Na ndio maana sisi huwa tuhubiri, tekao tunakuwa tunahubiri, tunakumbushana sababu sisi tayari tumeshapata wokovu. Lo Israel.
Alo Israel.
Alo.
Elo.
Hello.
Bobasha kwetu bobasha.
Mpe mshumaa.
Kamale ole. Ole ole. Ale ole. Ale ole. Ale ole. Ale ole.
Ndio mwanga wa Afrika. Tangaza nuru ya Afrika.
Mwanga wa Afrika, mwanga wa Afrika. Bakwalufu wale ole mala mala. Mabechuma seko ya ole mala. Wimbo, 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 wimbo. Waise ole mala, mala, mala. Waise ole mala, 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 mala. Waise ole mala, mala, mala.
Halo, Israel. Halo. Hello. Hiyo buji yako utaenda nayo nyumbani, unawasha buji yako. Tumetangaza hiyo ni nuru ya kutoa giza katika Afrika. Jambo ya pili, ya tatu, tukaribishe paradiso tupate kujua
Yomale ole. Kimbangu ale ole. Kulela ale ole. Tuishale ale ole. Tuishale ale ole. Tuishale ale ole. Kimbangu ale ole.
sasa.
Ole. Ale ole.
Mambala ale ole. Kikita ale ole. Munene ale ole. Munene ale ole. Usi ale ole. Nawileleta ale ole. Awili ale ole. Awili ale ole. Ajalani ale ole. Munene ale ole. Usi ale ole. Mambala ale ole.
Lwembo, lwembo,
Mambala ale ole.
Batu
Lisanda, wewe waongoze ibada. Lisanda. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Mbote na bino. Mbote ya mibale. Mbote ya misato. Mokoko. Lo Israel. Ebwana. Alo Israel. Hello. Wandugu wapenzi, ekufuraha raha tu. Si ni vile?
Ndio.
Si ni vile wa baba?
Ndio baba.
Si ni vile wa mama? Si ni vile ambao wajaoa?
Ndio.
Si ni vile ambao waishaolewa? Bravo! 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 Badala ya mkutano wa kule kwa Gilgali, tukaingia kwa tatu Munara Chifembe, leo tuko hapa kwa Martin. Pumziko jambo. Ya pili. Ya tatu. Tobandaka wapi? Na Texas? Si ni vile? Lelo tozokobelela awa epai ya Martin Pumziko. Biro yangu mimi. Biro yangu mimi. Biro yangu mimi. Iko mbali sana. Jambo.
Jambo.
Ya pili. Ya tatu. Paradis ezande motema. Okay? Paradis ezande mopepe. Totambola na motema. Nalongwa na BS Central Mwambangu kimwili. Njoo kwenye kwa biro yangu. Leo nasikika wapi?
Iowa, Marekani.
Jambo. Ya pili. Ya tatu. Wandugu wapenzi, naomba mnifuate vizuri. Naomba mnifuate vizuri, yani mnifuate alalupe. Cha kwanza, tunapokuwa katikati yetu hivi tuko wote hapa hivi tu. Hii tuko deja muma. Unanifuata vizuri?
Ndio.
Unanifuata vizuri?
Ndio baba.
Tukiwa tu mkusanyiko wote ule, unaona kidari kisafi kiko hapa, ujue directement tuko muma. Nafaa tujinyenyekee.
Kabisa.
Eza la telefone, eza la mana nayo, pesa ili bele. Kanga telefone na yo. Lo! Lo! Elo! Kamwe usiniache Mungu kamwe. Mbona mnamwacha Mungu? Ninapoona wengi wafalme Chita na Marekani, wengi wanavuja kama vile nyumba ya nyasi. Lo! Lo! Elo! Ozokosa Nzambe. Mnafuata vizuri? Mnafuata vizuri? Naomba munifuate vizuri. Musidanganye paradis. Musidanganye roho.
Kwa sababu sisi watu wa paradiso tuko na ninyi kuanza kunywele mpaka wapi?
Makucha.
Oyo ekolo ya Marekani, oyo ekolo bozoko mwana, eza ekolo ya Satan. Bozolanda kama malamu. Hii nchi mnayoiona, hii nchi ya Marekani ndio kwenye kuzaa shetani na ndio kwenye alizaliwa. Wewe kama wewe unajiona wewe utaacha ile kamba, wewe hata tu. Jump.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Utaniona milongoto peke yako. Mimi niko deja paradiso. Yaani ile haihusu kabisa. Unapotembea unaona ashibo sina kwa kama wewe mzee.
Ndio.
Me hapo sio kutambola bozoko mwana yango na barabara. Haiko vile. Haiko vile.
Ndio.
Wandugu wapenzi, naomba mnifuate vizuri. Mimi nina imani kwamba tangia wafalme waanze kuja hapa Marekani, akuyema mfalme hata huyu. Mnafuata mimi vizuri?
Ndio.
Ni wangu ama ni kweli? Ule kula alikufa. Baadhi ya watoto wenu wako hapa Tito na Marekani bado wana mawazo kushika bunduki, bado wanakunywa ile ya masigara, bado wanaenda munja potopoto. Lo! Tozokende wapi? Lo! Elo! Wandugu wapenzi, bola telamba keba. Oza la papa, oza la mama. Hii naomba mfuate leo mzuri na muweke mkichwa chenu. Mfuate maneno vizuri, muweke mkichwa chenu. Kwa sababu mnaonda kunjia mbaya. Wengi wanasema nafika Marekani bwana, kuna hela. Acha nivute sigara bwana. Kule nilikuwa nakula sigara na acha kipande na acha mwingine. Hapa ni paketi moja, dala moja. Okay, kunywa. Jump.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Paradis tozana usimingi na bino. Papa akota na paradis le 20 janvier, c'est vile 2020. Papa sina ya kokota. Akota pe na paradis. Papa tozana boza boy azana azoko vivre. Munapenda mwili wa baba ule ambaye tulikamata mbele akahama. Uwe sawa na mwili wa Sinai, itawezekana? Kila mtu iko na mwili yake ya mwili na kila mtu kuna mwenendo wake na kila mtu kuongea kwake. Halo. Halo. Hello. Wandugu wapenzi, wafalme wa Mungu, hatuko hapa kwa kuwadanganya. Sisi watu wa paradiso tunaona mtu akiasi mahelo. Yaani ni kama vile anapotea sana. Yaani anaenda kabisa na lote. Wazee chita na Marekani, topesi bino carton jaune. Wazee wenye kwa pasimame kwanza. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Wazee tunawaambia. Wewe ndio mwongozi ibada leo. Tunawaambia hivi. Nyumba ambazo mliona zinaregea kiimani, mnafuata vizuri?
Ndio baba.
Nyumba mlizoziona zinaregea kiimani hapa mchita na Marekani, tunawapa mwezi huu. Mwezi huu. Umoja wa mwili tutarehe zote. Sisi tutarehe wale watu. Sisi watu wa paradiso tutarehe wale watu. Nasikia mzuri mzee? Kwa sababu bosoko la paradiso nguo ya kondoro na huku ndani kuko nini?
Ndio baba. Mbwa mwitu.
Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Kati mzee. Eske hatuna uwezo wa kurehee?
Muko nao baba.
Hatuna uwezo wa kurehee?
Muko nao.
Tuko nao. Kwa hiyo kwa nini mnalea viwete? Kwa nini mnalea viwete? Njoo swali. Kwa nini mnalea viwete? Kwa nini mnalea viwete? Mnipe jibu wazee.
Jambo.
Kwa nini mnalea viwete?
Bobasha.
Nipe jibu mzee.
Sisi baba tunafanya kazi nawaza
Hapana. Neno la kazi sisi tunakataa. Endelea.
kuna baadhi ambapo wako rehe, tusha rehe.
Kama vile nani na nani?
Na wale wengine bado wanapewa nini? Mashauri.
Wewe ulilea nani na nani?
Wazee wa kirehe, yani sisi wote tunafanya kazi.
Nasema wewe mzee ambaye anaongea, njoo ulilea nani na nani?
Wafalme wa kurehe baba.
Nani na nani?
Mimi nilikuta wafalme wako rehe. Na mimi bado sijaona.
Mzee, jambo. Ya pili, ya tatu. Hizo kuna nyangama labda. Ulikuta ngapi huko leo?
Nisikia kama watano hivi.
Ulisikia kwa nani?
Kwa tangazo lililotangaziwa kwenye grupe ya wafalme na grupe ya wazee
Walilea wafalme wangapi?
watano.
Walikwambia nini mzee alilea?
Nisikia wazee ndio walirei.
Kilikuwa kikao cha wazee baba.
Kikao cha wazee
Saidia. Aha.
Tulireye mke wa Jera. Tulireye ule mfalme mwingine wa Misuri ni nani mama? Ule ambaye
Aliyekuwa ngoi mtu wa nani ndogo yake.
Askofu.
askofu. Kuna ule mwingine mama ambaye yuko reye sasa hivi alienda ku maombi kule.
Chandelier
Nyota Mlasi.
Ndio.
na Chandelier. Chandelier Lumona.
Kuko mtoto wa Babu Lumona.
Nne.
Yuko wote wawili. Wote wawili wako reye.
Ndio ambaye tulipate watano.
Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Wengine
Wanashauriwa.
Wengine wazee waliambiliwa watembelee na walete majibu. Useme tu wazee ndio wenyewe wako
Chifembe iko ndani ya munara yake, mimi ningeongea na munara ya Chifembe kwa sababu class mama alichita na Marekani yule ana presente. Jambo.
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 Ya pili.
Jambo.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Bobasha.
Nyumba ya ambaye mwanamuita Koko Uhuru nani? Mnamuita Uhuru nani?
Menge.
Uhuru Mengi.
Uhuru Menge. Ndio tutaanza nayo kwanza ya kwanza. Mnafuata vizuri.
Ndio baba.
Jambo.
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 Ya pili.
Jambo.
Ya tatu. Popesa Yesangu mpatie taarifa.
Bobasha.
Ni mwezi huu mke wake na watoto wake yote par terre. Tunaenda Gerard Jacques par terre. Hivi muandike vizuri. Mnafuata vizuri wazee? Mnafuata vizuri?
Ndiyo baba.
Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Bobasha.
Mimi nataka tena niwaambie hivi. Hii maneno tena nakumbusha muiweke mvichwa vyenu. Yule mwenye shatembea mbarabara hapa kapata ajali na kama nayo pendesha kidole yule.
Hakuna, hakuna kabisa.
Hakuna. Tena nawaambia hivi. Kama wewe ulikuja leo Afrika sema hivi naenda Marekani. Hebu nifanye hivi wewe mzee. Hapana mzee wa mahali unafuata vizuri eh? Unaenda kule kwa mzee. Cha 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 cha. Anakupa hii ni mfano mzee kama. Na anakupa na kijiko na uji anakukorogea. Ile siku wewe kunywa na kukamata ile mai haina lolote ile.
Usijue na risasi eti.
Mnafuata vizuri eh?
Ndio.
Mnafuata mie vizuri eh?
Ndiyo baba.
Mnafuata mie vizuri eh? Boka ngola matoi.
Ndiyo baba. Inaisha.
Boka ngola nini? Matoi. Ni sisi tunawalinda. Ni sisi tunawalinda, ni sisi tunawalinda. Kama ulipeleka pesa kule ni za bure. Lakini ujue hivi unapogusa liani tu kuweka mkono wako wewe mfalme pale pale halina kazi. Jambo.
Jambo.
Mama wewe unasikia?
Nasikia baba.
Wamama mnasikia?
Ndiyo baba.
Wababa mnasikia?
Ndio baba.
Jambo ya pili.
Jambo.
Jambo ya tatu. Tutatoka hapa, wengi ni ile kufika tu kwa manyumba, wengine wasali. Hiyo nawaambia ni kweli. Mnafuata vizuri? Ile kufungua mlima Sinai tu mzee. Inashindana. Unasema kuvaa medai kwa kazi. Hii medai.
Hawavai. Anacho mnyumba.
Jambo.
Bana.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu. Ni hadisi njoo.
Ele.
Eko.
Hadisi njoo. Mtoto hadisi akao. Anazalika hivi sasa. Hakuna siku mtaona mtaifa anavaa hii. So mnafuata vizuri. Lakini kofia mtaona tu. Mnafuata vizuri. Nguo za vile mtaona tu. Swadi zake ni mfano, kumbe ni kinguo bure tu. Lakini medali hawezi kuona. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu. Hadisi njoo.
Eleza.
Hadisi njoo.
Eleza na wambo wako.
Mkuku njoo.
Njoo ueleze baba.
Unaona hii medali? Munaona au baba mlikuwa hapa? Mzee, kuko nini mmacho ya baba?
Mtoto.
Mko nyota saba.
Muko sete étoile. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Fimbo kuruka. Ya tatu.
Boba shama.
Mtu mmoja anavaa medali mfalme. Anakumbana na mtu wa macho ine. Amwambia vua ile inawaka sana. Sema voila, ndiye bangoana. Hii inawakaka. Unanifuata mimi vizuri?
Ndiyo baba.
Oyo eza moto te, oyo eza kaka paradis.
Hiyo ni kweli.
Ezokopela oyo. Mama wa isoso kolanda malaka. Ezopela oyo.
Sikio shika yani kosa no. Baba Katolika huyu.
Mzee. Mzee. Tunapanda mwezi wa 11 12. Hawapanda chandelier Marekani au msalani. Mtapanda na nini?
Msibabaiki juu nasema mwezi wa 11 wa 12. Mutapanda na nini?
Sikusikia vizuri.
Okay. Tuchunge imani wafalme, chandelier kufikisha kuparadiso ni vile. Mwongozo wa ibada iko mbele. Wazee mnifuate vizuri eh?
Ndiyo baba.
Nenda na jina la Waise. Wewe utaenda na nini mkono mzee?
Tutabeba chandelier na communication ya
Huku wanazika na chandelier? Wanapanda chandelier? Utaenda na nini?
Si kama ni mfalme anapaswa kubeba chandelier.
Wazee mna hakika na ile?
Kama ni mfalme unapaswa kubeba nini?
Tusiwe haraka wa kusema. Tusiwe haraka wa ku paradiso na wamba moyo watulivu kwa majibu yenu. Bo temporiser. Le bon. Temporiser mana ngai. Jambo.
Jambo.
Malembe malembe. Ya pili.
Jambo.
Ya tatu. Napenda ni watoe kiboko kwa sababu huko wa siku mfalme atahama tu. Sawa? Awe wa California, awe wa hapa, awe wa siku moja atahama tu. Na hakuna cheta linafunguliwaga tukose kukamata mfalme eti anahamaga tu. Hii mjue. Mfalme anahamaga tu. Swali linakuja, mtamupanda na chandelier au na nini?
Chandelier.
Una uhakika na unalolisema?
Mimi na uhakika huo. Katika uzee wangu. Najua hicho. Mimi kwa uzee wangu.
Uliambia wafalme tuogope nini she?
Sheria.
Ni yeye njoo alisema ile tena hapa. Wale watu wa dhehebu, subiri mfalme utaongea. Wanapanda na misalaba?
Hapana.
Kwa nini?
Sheria.
Sheria za nchi ziheshimiwe.
Wewe utapanda na chandelier? Jambo.
Jambo.
Okay. Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Mubasha.
Wafalme wa baba, hilo swali kila mtu aende nalo kweli mimi ni kiama. Mwanangu wa kiama mwongozo ibada ataenda na chandelier. Eh? Sanga.
Bado.
Bado kubwa.
Shakonda.
Washinde.
Washikonda.
Ana ya agano. Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu.
Mubasha.
Alo Israel. Alo Israel. Hello.
Mubasha.
Mzee, nakupa ruhusa mpe mtoto agano na jina. Simama. Sie ndio tunawapa, lakini jina unafuata vizuri. Unafuata vizuri.
Mashoko nayo mataifa.
Mzee, naona anacheka, unafurahi.
Nasikia baba. Nasikia.
Mfalme akibarikiwa nani anampa jina?
Mzee.
Sisi tunabaki na jina kwa nani? Watoto wa Pesa ya mwana agano, kombo, pesa ya kombo.
Agano.
Mtoto atakayezaa ataitwa Atakaiti.
Atakati. Pesa ya fleur. Papola, papola fleur, papola. Akozala mobali Thomas.
Mobali.
Mobali. Bravo. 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 Ewa. Tunakupa mtoto wa kiume jina lake atakaye ti.
Wa kiume.
Wewe unapenda wa kike toshaje. Na ukiasi maelo, siku utamua mimi na hasi maelo, mtoto tuna unafuata vizuri.
Ndio.
Unafuata vizuri. Hii maneno usikamate mizaa. Okay. Panda nasi. Mzee. Jina.
Mtoto kaizaa ataitwa Zawadi ya Waisraeli.
Bravo. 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 Wa mwisho niachie mimi. Eh bwana. Tunakupa tena opesha mana nini? Opesha mana
Zawadi ya Waisraeli.
Opesha mana nani?
Mobali.
Mobali yape mobali eh?
Yape mobali.
Kombo na nani?
Zawadi ya Waisraeli.
Akizama na mke
Imefanyika.
Imefanyika. Akizama na mke Vana nase zawadi ya Waisraeli.
Imefanyika.
Unatetemeka? Unajua jina langu? Naitwa Mtakatifu Mu Jam.
Jambo.
Ya pili. Jambo. Ya tatu. Mzee, siku na wote asi maelo mtoto tunamtoa mtoto ambaye ataitwa Martin. Unafuata vizuri? Una miaka mingapi? 10 na ungali mbali sana kwa hata ifike miaka 10 ukioa tu mtoto ambaye utazaa. Na kama mke wako atakuwa mtaifa, atabarikiwa kwanza ndio utazaa mtoto. Nyewe wote. Mnafuata vizuri eh?
Ndio.
Wakiwa kimbulumbulu utazaa mtoto ambaye anaitwa Martin. Ule ndio ule pale. Angalia kule. Ule ndio mtoto yako. Kaa pale hujapata mtoto. Jambo. Ya pili. Ya tatu. Bravo. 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 Hawa watoto wangu mtawaomba kumkutanyo itakuja. Mnafuata vizuri? Hawa ni watoto. Hawa ni watoto, mwahifadhi vizuri. Kife pardonne ngai. Mkutano uko wapi utakaa kule?
Tutajadili wazee.
Alo,
Tutajadili sema kisha ibada ndio tutajadili.
alo,
Lakini mupatie mwongozi wenu uhuru taarifa yenye mimi kuku nasema.
Pata na mino. Ya mibale. Ya misato. Sangale kapiteni Chipembe. Lodra. Lodra. Elo. Hiyo yenu ya wazungu inakufaa.
Sema bwana, ni karibu hapa.
Alodra. Alodra. Alodra.
Chife, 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 chife.
Bote wote.
Zai mzee.
Bote na mino.
Bado saba.
Ya mibale.
Mbote. Iko mingi.
Ya misato. Mwongozi. Dakika 7 ndo yangu.
Mimi niliongea tano.
Ah. Au niache kuongea.
Ongea baba.
Acha.
Ongea baba, sasa iko nyingi.
Acha. Ongea mama, ongea baba. Acha.
Sasa iko kiloko. Niende niko nao.
Doba unapoteza dakika mbili.
Hivyo zinaenda hivyo.
Eh, unapoteza.
Kwa sababu unaniachia dakika 7. Ile mahubiri yako ile sitaikazia. Alo Azra. Alo Azra. Elo.
Capitaine.
Nikazie ile mahubiri yako. Kwa sababu wewe hakuona kama tutakazia mahubiri yako.
Kazia baba.
Naenda huko. Na devia mission. Pata na meno.
Usiwe
Ya mibale.
Mbote.
Ya misato. Watoto wa agano wasimame. Watoto wa agano. Yoyote mwana anajua iko mtoto wa agano asimame.
Wanajizara, wote wanajizara sana.
Ni watoto wa agano.
Failo. Mwanzo moto Yordani.
Ni watoto wa agano. Ni watoto wa agano.
Hawajamaliza serikali, ni watoto wa agano.
Tunaomba watoto wa agano tu. Tunaomba watoto wa agano tu.
Ni watoto wa agano. Ni watoto wa agano.
Unapenda unione?
Ni watoto wa agano. Watoto wa agano.
Alo Israel. Alo Israel. Alo Israel.
Saa inakuwa kidogo na mambo ilikuwa mengi. Tunasema kwa watoto ya agano, yoyote ambapo tunampatia mtoto ya agano, haijalishi tuko Marekani, uko mnasikia seremoni za watoto ya agano tunapenda zianze kutoka nje. Mwongozi, watoto wa agano, yoyote mwenye tunampatia mtoto wetu ya agano afanye seremoni ya kutoa mtoto ya agano nje, seremoni yote amalize. Unasikia? Ni watoto wa agano,
Tuwalinde vema, tuwachunge vema, tuliopewa na Baba.
watoto wa agano,
Tuwalinde vema, tuwachunge vema, tuliopewa na Baba.
ni watoto wa agano,
Tuwalinde vema, tuwachunge vema, tuliopewa na Baba.
ni watoto wa agano.
Tuwalinde vema, tuwachunge vema, tuliopewa na Baba.
Aisha.
Bado dakika zipo.
Alo Israel. Alo Israel. Alo Israel. Nasema watoto ya agano yoyote ayamaliza seremoni amalize. Mtoto ya agano mwenye yatoka ndani ya nyumba afanyiwe seremoni. Ile yenye mlisema hapa ya kusema mwongozi ulisema ya kwamba huku Marekani tunafuata sheria za Marekani. Ungeweka siku tatu wangebakataza hapa leo. Wangebakataza.
Hapana.
Sasa ile sheria iko namna gani? Kama unafuata sheria kama vile communication inasema acha hiki fanya hiki. Sasa wewe kama unasema mimi niko na sherekea, nipatie ruhusa hata kuiba. Hivi hapo kupewa ruhusa.
Hapana. Tuko
Msizingizie huku bwana. Alo Israel.
No Israel.
Alo Israel. Leo kama mliomba ile ya kusema mwingie siku ya ngapi ile yenu ya sita kule iko kwa sababu ya makazi. Na baba alisema tunapaswa kuheshimia kazi. Haiko mcommunication.
Ndio.
Jambo yetu ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo.
Lakini kama ni ceremony mnapaswa kuomba ruhusa na mtafanya hata ni wiki mtafanya. Haiko vile.
Wanapenda kazi, wanasema tulo company chochote suku lino tumona ruhusa.
Sasa kama mtu anasema vile utasema ni sheria ya huku.
Tona ruhusa bili ena tumweta
Ah?
Haiko baba.
achiona.
Utasema ile ni sheria ya huku.
Sasa mimi kile nilichokuta mumepanga huku ndio mimi niko nafuata.
Hapana, ile mzee bwana. Barani.
Nyie tulikuta huku.
Unakosa ngapi mzee?
Jambo yetu ya pili,
Jambo yetu.
Bado
Jambo yetu.
ya tatu.
bado.
Watoto ya agano, kila mtu ajitambue kipaji yake. Mtoto ya agano, kila mtu ajiangalie, kila mtu atambue kipaji yake. Tuko fasi gani? Tunakuja kutangaza neno. Unasikia?
Wanatongoza sana.
Unasikia? Ewa, unasikia? Unasikia wewe? Unasikia?
Wanatongoza sana.
Unasikia?
Nacheka. Mimi nasema kweli mimi mkuu.
Baba alisema mtatangaza neno, mtafanya makubwa na maajabu. Haiko vile.
Sasa huyu mzee huyu
Mtaifanya huko mwendeleo. Mkala chini.
mkaramushi sana. Na wanaona kweli paradiso vipi?
Alo Israel. Alo.
Do. Buash.
Wazee mdogo.
Mzee, mahubiri yako ilikuwa mzuri sana. Haiko vile?
Ndio baba.
Lakini ulituima sana.
Ah?
Hakujua kama sie ndio wenye sherehe hii. Bote na vile. Ya bibale.
Mbote.
Ya bisa. Tena kusoma lettre circulaire ya 40. 40, unasikia? Kwa sababu hii sherehe ilikuwa yetu. Lakini mlituima sana. Na ndio maana tukukazia mahubiri yako. Ndio maana tumeenda kwa watoto wetu ya gano. Alo Israel. Alo. Elo.
Bubasha.
Twasabalwa na tata wa ise shishi ya nyuma twasabalwa.
Usisahau wazee, mwache yale, mwache yale.
Ngamusa kana Yesu imejiji kamukenise.
Hii ni hali ya aibu hii. Mnafuata vizuri.
Bozana bambongo na bakonte na bino kokota epai ndege eza soni oyo. Ni aibu hii. Unasikia vizuri? Unasikia vizuri kicha? Ndio tena nakamata nafasi ya defend.
Ndio.
Hii ni aibu. Kungekuwa wageni hapa mnayala wa mifuzi hapa nyewe wote mna nani na mifuzi hapa. Njoo nyumba kwa ndogo inabana, hapana kucheka. Kwa nini msikamate nyumba nzuri watoto wafalme wanacheza vizuri wanajitupa vizuri? Na wakati pesa mnazo? Eh? Tukiangalia makoti kila mtu kuna 2000 hapa 1000 wa 700 zinajaa. Motema na bino kama likunya.
Na kuzidi bana kuna.
Rozari zinakuwa ngumu kutoa. Eh? Ona jinsi mnabanana kama vile mavisanya kwenye kitanda. Martin, Keba.
Ya, kebe.
Keba.
Ningewa.
Keba, usinipatie meno. Keba. Hata kama ninunua mbuzi yako wafalme akuli, mwali kama ile haiko vizuri. Au revoir.
Jambo.
Jambo.
Ya pili.
Jambo.
Ya tatu. Nawaza kila mtu amesikia nyewe paradiso
Utaenda na amani jinsi ulivyo na mtafika kwa nyumba na amani ya baba.
aliyo jinsi walizoongea, kila mtu amesikia.
Bravo. Asante.
Wa kujivuruga kazi yake.
Kaza ili mzee.
Wa kujivuruga kazi yake. Wengi wanasema ule Marekani huyu, ule Marekani ule, una nini cha ajabu?
Wanaona mili ya wazungu
Una nini cha ajabu? Na hiki ambacho paradiso imesema hapa ni kweli. Kuabudu kwetu sisi, sherehe hii ilikuwa inabidi ishe kesho. Ndio ilikuwa inabidi tariki 29 na nini na 9. Ndio jinsi kitabu cha sermoni kinasema. Lakini kwa taratibu zenu tukiweta tole tusikule mchinga no sioni. Sasa kuchibele bibi bini biko kwa Mungu navyo. Tukiweta tufate sheria ya Mungu tunayopewa. Tufate, tubadilishe mipango. Yaani nakwambia hata kuambia kwamba unafukuzwa kazi kwa ajili ya nani haitawezekana. Itakuwa siku ngapi tena anakupigia simu? Sababu uko nini ushiriki? Sababu Mungu ndiye anatuwekea kila kitu na anayetulinda kila kitu. Kitu tunaogopa nachochiminya achima nacho eta vino. Hapana, anayepana ni nani? Ni Mungu. Na anayefanya kazi ya Mungu ndiye anayepokea nini? Baraka. Mwe mnasoma vitabu sawa, hatuko kwenye mahubiri. Wazee tukutane, tupangilie kwenyewe kutakapoenda mkutano wa nini wale prime sababu niliuliza sema monema huko hatuingiaki. Sheria monema huko hatuingiaga, hatuyapanga hayo. Hakuna wakati tutungali busy. Sawa. Pale penye mtakaona tuanze kusherekea ile munima.
wako bize kuzidi paradis.
Ile munima ni sherehe kubwa. Ile iliyosimamisha baba ni sherehe kubwa sana kukamilisha utatu mtakatifu. Kwa wao watatu, wako watatu huko mbinguni na wao watatu ndio wanafanya ile kazi, lakini mnaanza uvivu, uvivu, sijui tutafanya nini na tutaenda wapi.
Nakimbilia monima bado ya baba.
Ila tufanye kazi ya Mungu. Ndio maana tulikuja huku tutangaze, hatukuja huku juu ya kusema tufanye vyetu mizinga zinga ndani. Hapana, tumetumwa huku ili tuje tufanye kazi ya Mungu. Ndio misio kubwa. Walitoka huko akapeleka neno kwetu, na sisi tuje tuwape nini? Neno la uzima. Sawa.
Okay, tangu ikoki mzee kanga ngomba.
Chiombo baba hii na kusifu
Ah. Ah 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 ah.
waise baba hii na kusifu. Kazi tuliyofanya ni kubwa sana. Tunapaswa tujisupport sisi wenyewe, tushukuru.
Okay.
Bravo. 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 Na inapokuwa wakati wa mkutano ukifika, jitahidi. Panda ndege, lipa gari, jitahidi uje kushukuru na kutukuza uwezo tuliopewa.
Iko vile mzee.
Asante, sina mengi. Mungu atatukubariki tu. Ukishapanga tu tayari kwa mkutano. Omba ruhusa, nafanya kazi, utapata hela na utakuja kwa mkutano. Uone sura za wenzako. Hivi kutakavyotoka huko na kule ni mnyumba tu, au tena mwingine.
Kama mwenye kwa mubiro, kama mwenye kwa muparadi.
Mnyumba. Hello, Israel.
Lord.
Hello.
Hey, Boba.
Tupige magoti ufunge mnyumba.
Ni mwenye tu. Mtafika na mali ya baba.
Asante baba.
Okay.
Agano Jipya, Agano Jipya, Agano Jipya.
Kila silaha itakayofanyika juu yako katika hukumu, kila silaha itakayoinuka.
Imba.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakaonyanyuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa umekosa.
Okay.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakaonyanyuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa umekosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanyikiwa, na kila ulimi utakaonyanyuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa umekosa.
Okay.
Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki inatoka kwangu mimi, asema Bwana. Byachelela, byachelela, byachelela.
Alama Yona, alama Yona, alama Yona.
Okay.
Malkia toka kusini amesimama siku ya hukumu na watu wa kizazi hiki, naye amewahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alitoka pande za miisho ya dunia ili asikie hekima Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani.
Okay.
Malkia toka kusini amesimama siku ya hukumu na watu wa kizazi hiki, naye amewahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alitoka pande za miisho ya dunia ili asikie hekima Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani.
Okay.
Malkia toka kusini amesimama siku ya hukumu na watu wa kizazi hiki, naye amewahukumu kwa kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alitoka pande za miisho ya dunia ili asikie hekima Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika.
Imefanyika.
Mlima wa Sinai.
Mlima wa Sinai, Sayuni Biese, wewe ndio mlango wa takatifu wote. Wewe ndio ufunguo unafungua kufuli ndogo, unafungua kufuli kubwa. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Mlima wa Sinai.
Mlima wa Sinai, Sayuni Biese, wewe ndio mlango wa takatifu wote. Wewe ndio ufunguo unafungua kufuli ndogo, unafungua kufuli kubwa. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Mlima wa Sinai.
Mlima wa Sinai, Sayuni Biese, wewe ndio mlango wa takatifu wote. Wewe ndio ufunguo unafungua kufuli ndogo, unafungua kufuli kubwa. Anza kazi yako, imefanyika, imefanyika.
Imefanyika, imefanyika, imefanyika.
Tuweni na amani ya Baba na
Asante, asante baba.
Wazee dakika 3.
Umetoka magoti, ungefanya dakika 10 kwa magoti.